Haya mengine ni yanakuwa tumeyazoea, lakini mengine tunaona kama vile tunashtushwa nayo. Kwa mfano leo nimeshtushwa na taarifa ya Bob Owino kuzuiwa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapo Dar es Salaam bila sababu ya maana. Lakini pia naona licha ya kwamba amezuiwa haijakuwa hata sana mjadala, lakini pia haionekani kama ni ishu ya kushangaza kwa baadhi ya watu. Na kwa hiyo taifa likifika sehemu ambayo kama majirani, kama mlivyosema, raia wa nchi jirani na sio raia, nadhani ni zaidi ya raia kwa sababu ni kiongozi pia, anafikia hatua ya kuzuiwa uwanja wa ndege bila sababu ya msingi, na ikawa tu kawaida. Na ameandika nadhani barua ya rais, barua ya wazi kwa rais, nadhani barua imeenda kwa rais wa Tanzania kuuliza kwamba sababu za kuzuiwa nayo, ya sababu iliyofanya wamzuie. Tunasubiri, lakini kwa nchi yetu inavyoendeshwa, inaendeshwa kihuni sana, na wakati mwingine majibu yanaweza sitolewe. Lakini nikija kwenye mada shangazi ya leo, kwa maana CCM kukwamisha mabadiliko ni ujinga, tamaa au roho mbaya? Kwanza tukubali kwamba Chama cha Mapinduzi linapokuja suala la uongozi, tamaa ni sehemu yao, nadhani wako hivyo, wamejipanga kwa namna hiyo. Naweza nikatoa mifano halisi hapa. Kuna taarifa kwamba kule alipo jimbo ambalo yupo huyu waziri wa nadhani waziri wa TAMISEMI Mchengerwa, sasa hivi wanapitisha, ni kama wanapitisha makubaliano kwamba hakutakuwa na mgombea yoyote ndani ya chama. Yaani anapitishwa, yani ile ushindani wa watu kuchukua hata fomu ndani ya chama haupo. Alipo Kassim Majaliwa pia kuna taarifa hizo kwamba pale alipo Kassim Majaliwa hakuna mtu mwingine kuchukua fomu, kwa maana waziri mkuu. Alipo Mwigulu Nchemba pia hakuna mtu kuchukua fomu pia. Na maeneo yako mengi, ni tetesi tu za kwenye social media, lakini zingine watu wanazizungumza. Sasa unaweza ukafikiria kama ni ushindani tu ndani ya chama. Sasa unaogopa nini kama umefanya vizuri? Kwa mfano umefanya vizuri kama waziri wa TAMISEMI na umekuwa waziri kwa muda mrefu, sasa unaogopa nini ndani ya chama? Unaona tu watu hao wana woga uliopitiliza ambao ni tamaa zingine, lakini pia nadhani na umeandika neno ujinga, nadhani hata ujinga na wenyewe unaweza ukawa upo, kwa sababu unajiuliza sasa unaogopa nini? Umefanya vizuri ndio. Kama umefanya vizuri mnaogopa nini? Ni sawa na hivyo wanavyosemaga hakuna upinzani, vyama vya upinzani, hakuna watu na vitu vingine, lakini ikifika uchaguzi mpaka watu wachinjane. Sasa unachinja watu wa nini? Si umefanya vizuri, si watakuchagua wananchi? Maanake ni kwamba kuna tatizo kubwa sana la yani shangazi, unajua wakati mwingine mimi napata shida hata kuielezea kwa sababu hata siwezi namna ya kuielezea. Yaani ni zaidi ya haya uliyoandika hapa, kwa sababu unajiuliza watu kama mmefanya vizuri, sasa tunakuja kwenye ushindani, wananchi watawachagueni. Sasa kubalini angalau mjipime kwamba mnapendwa kwa kiasi gani. Sasa hamtaki hata kushindana, mnataka tena mpite bila kupingwa. Haya, tunakuja kwenye mambo ambayo yanaendelea. Kwa mfano, tunaenda kwenye bunge ambalo linaenda kujadili mambo ya msingi sana, ikiwemo marekebisho ya baadhi ya sheria na inaendelea, nadhani inaendelea bunge, kumradhi, inaendelea sasa hivi. Bunge hili ambalo linaendelea sasa hivi, kuna tatizo moja la hili la baadhi ya sheria ama miswada ambayo iko pale bungeni. Kwa mfano, kuna mswada ambao umepitishwa pale. Wabunge wametoa hoja zao, lakini nadhani hawakusikilizwa wale waliotoa hoja za msingi, na umepita. Ni mswada ambao unaweza ukachukuliwa kama wa kawaida, lakini baadaye Watanzania wakianza kuumia, unaweza ikawa shida. Hivi shangazi, kweli nasikika? Kwa sababu
Unasikika Gwangwai, endelea.
Asante sana. Nilikuwa nataka kuzungumzia pia jinsi wabunge wanavyopitisha mambo. Umepelekwa kwa awamu nyingine tena mjadala kuhusu mambo ya utekaji Tanzania. Spika amekataa kujadili hiyo hoja, imepelekwa, spika amekataa kwa mara nyingine tena, amekataa kujadili hayo mambo. Lakini imepelekwa, nadhani kuna miswada imepelekwa, Ukiwemo huu wa TBC, wanaita mswada wa shirika la utangazaji Tanzania, ambao unazungumzia maeneo yanayomilikiwa na shirika la utangazaji TBC kwenye baadhi ya maeneo. Shangazi, ili ujue kwamba kuna shida kubwa sana kwenye nchi, shida kubwa sana ya kifikra, na ndio shida ya kuendeshwa na chama kimoja ambacho hakina ushindani wowote. Imepitishwa mswada huo tunasubiri tu saini ya rais. Umepitishwa, unasema kwamba kwa mfano kwenye maeneo ambayo yanamilikiwa na shirika la utangazaji la taifa, kwa maana TBC, maeneo hayo watu wanaingia ingia, inasemekana kwamba watu wanaingia, labda wengine wanapita, wengine wafanyeje, kwa sababu na maeneo mapana sana. Sasa maeneo yao hayo hayana, hata mengine hayana uzio, mengine hayana uzio, mengine hayana. Sasa imepitishwa kwenye huo mswada ambao tunasubiri uwe sheria tu rais akisaini, kwamba mtu akikutwa ndani ya eneo ambalo linamilikiwa na shirika la utangazaji, faini yake ni milioni 10 hadi milioni 20. Lakini pia ukiachana na hilo, na hiyo kwa watu wanaotaka kusoma ni kifungu cha 18. Lakini ukiachana na hilo, mtu huyo anaweza akafungwa jela miaka 2 hadi 5, halafu au vyote kwa pamoja. Lakini kosa ni kukutwa ndani ya eneo la TBC. Hawakusema kosa labda ameiba. Kosa ni kukutwa ndani ya eneo la TBC. Kama mlifuatilia bunge, wabunge walihoji. Asa, mbona ni adhabu ambayo haina uwiano wowote na aina ya kosa? Yaani ni sawa na kuniambia kwamba nikisimama kwenye eneo fulani ambalo labda mtu haruhusiwi, faini yake ni milioni 10 hadi 20. Asa, mtu mwingine hajui, mwingine labda maeneo haya hayana, wabunge walihoji, haya maeneo mengine hayana fensi, haya maeneo hayana zile wanasema ni vile nini ishara za kwamba hapa huruhusiwi kupita, mtu atapita. Na je, hii haitatengeneza? Sasa wananchi hapa wamepitishiwa hii sheria. Kwanza hii sheria haizungumzwi, hakuna anayezungumza, kwa sababu huwa tunahisi ikiwa inatengenezwa ni vitu vidogo kweli, lakini kwa akili yangu ya kawaida unajiuliza, hivi kosa la mtu kukutwa kwenye eneo la TBC inawezaje kuwa milioni 20 au kwenda jela miaka 5? Hivi inawezaje katika hali ya kawaida? Yaani hilo kosa mbona hakuna uwiano? Yaani spirit ya hiyo law ni nini? Yaani sababu kwenye law nadhani kuna kitu wataalamu watakuja hapa labda kama wapo wa sheria wanasemaga lengo hasa ile spirit ya sheria, yani beyond hiyo sheria kutungwa lazima kuna lengo waliweka kwamba hivi lengo la mpaka sheria inapelekewa kutungwa, lengo lilikuwa nini? Sasa ni nini hiyo? Yaani watu ndio unaweza ukagundua sasa, haya wabunge wamehoji, wale wachache wenye kujitambua wamehoji, lakini sijaona kama kwa mimi nilivyofuatilia, sijui kama kuna wengine walifuatilia wakaona mabadiliko. Sikuona mabadiliko yoyote. Wabunge walisema kwamba hii ni haina mantiki, mtu kukutwa ndani ya eneo tu anapita. Sasa hivi ni vitu miongoni mwa vitu ambavyo vya kipumbavu tu vinafanyika ovyo ovyo. Haya, tunaenda shangazi kwenye mfano mwingine wa jinsi ambavyo nchi ina matatizo. Waziri huyu profesa, hili jambo la profesa tusilichukulie kwa namna ya kawaida. Ili tujue sijui sasa ndo ujinga, sijui ndo tamaa inaingia, sijui roho mbaya, sijajua inaingia wapi. Lakini waziri anasema profesa kwamba walihitaji timu yao ambayo inahusika katika kuboresha kunini sera ya elimu ya Tanzania, sera ya elimu, kuonana na rais, walihitaji kuonana na rais, lakini wakazuiwa na msaidizi wa rais. Wasaidizi wa rais walikuwa wanapiga chenga na vitu kama hivyo. Lakini hata walipopata hiyo ruhusa waliambiwa masaa mawili. Sasa shangazi, nchi unaiendesha nchi, mfumo wa elimu
Steven, umewasha mic.
na,
Steven, umewasha mic, naomba mute mic yako. Asante. Wangwai, endelea.
asante. Nilikuwa nazungumzia kwamba waziri profesa huyu amesema walikuwa wanahitaji kuonana na rais na wakawa wanapigwa danadana na wasaidizi, lakini baadaye wakakubaliwa, ila walivyokubaliwa wakaambiwa ni masaa mawili. Sasa shangazi, tunajadili mustakabali wa sekta ya elimu, sekta ambayo ndio hao watu wote engineers, sijui mapilot, sijui madaktari bingwa, sijui nini, sijui kitu gani gani, vyote walimu, sijui nini, watu wote, profession yote itatokana na watu ambao wamepikwa kwenye mfumo wa elimu, iwe level ya universities, colleges ama shule za kawaida na level zote. Sasa inajadiliwa sera ambayo ni mustakabali wa taifa letu kwa baadaye kwenye sekta ya elimu.
ambao utazalisha kila aina ya mtaalamu mnayemjua kwenye hii nchi, kila aina ya mtaalamu. Halafu wasaidizi wa rais wanawaambia hawa akina Profesa Mkenda ambaye ni waziri kwamba bwana, nyie mna masaa mawili tu kuonana na rais. Yaani mnajadili sera ambayo inaweza kadumu hata kwa miaka 30 au 20. Sera ya elimu mnaijadili within 2 hours na president wa nchi yenu, kwa sababu sijui ya haraka gani, sijui kwa sababu ipi, bila sababu. Kwanza haina justification. Kwa nini watu wapewe ruhusa ya kuongea na kwenye issue ambayo ni sensitive kama hii? Yaani unawezaje ukabana? Huyo ni waziri analalamika, sio mtoto. Waziri huyo. Yaani waziri analalamika as if ametoka kule sijui jimbo gani huko ndani ndani huko wapi. Analalamika kama vile mfanyabiashara wa kawaida. Na sio kwamba namlaumu Profesa Mkenda, tunamshukuru Profesa. Ninachoshangaa ni nchi imefika wapi? Yaani watu kuonana na rais wanapewa masaa mawili afu ni waziri wa elimu. Afu hawajadili ujinga. Ni sera ya elimu inajadiliwa. Sera ambayo imepigiwa kelele kwa muda mrefu sana. Wanahitaji kuona rais, wanaambiwa mna masaa mawili. Kwa hiyo tunajadili mustakabali wa nchi yetu, watoto wetu, madaktari wetu, mainjinia, sijui wahandisi wetu, sijui wataalam, sijui wabobevu, sijui wa maabara, sijui watu, sijui wamefanyeje fanyeje, na mustakabali wa wataalamu wote tunaowajua nchi hii. Alafu huyo waziri anapelekeshwa kama mtoto, mara huna ruhusa ya kuonana na rais, ama baadaye anakuja kuambiwa you have 2 hours. Yani najiweka kwenye miguu ya Profesa Mkenda. Yani sipatii picha, yani unaambiwa una masaa mawili kuonana na rais. Yani una masaa, you have 2 hours kuonana na rais wa nchi, na mnajadili sera ambayo inadumu miaka labda hata 30 ijayo. Sasa hii nchi haiwezi kwenda hivyo. Haiwezi, na huu ni upumbavu ambao hauwezi ukawa una nini. Kwa hiyo huu upumbavu ni upumbavu ambao tunaweza tukasema kwamba unavuka sana mipaka, na wengi nimeona makada wa Chama cha Mapinduzi wakimkosoa pia Profesa Mkenda kwamba unajua kauli aliyoitoa haikutakiwa kutolewa, mambo yale yale, kuficha ujinga ujinga kama huu. Mimi namshukuru sana, nampongeza sana Profesa Mkenda, waziri wa elimu, kwa hili alilolizungumza, kwa sababu watu wanajua kwamba nchi yao inaendeshwaje. Ni muhimu Watanzania wakawa wanaelewa kwamba mambo muhimu ya nchi hii yako handled kiasi gani na head of state pamoja na wasaidizi wake. By the way, hata mawaziri hao walitakiwa kuwa ni wasaidizi wa rais in term ya ile kushauri na mambo mengine, lakini kumbe wao ni kama mbwa tu, yani wanabembelezea kinyama, yani kuonana na rais. Yani wewe ni waziri kwenye nchi unabembelezea kinyama, yani kuonana na rais wa nchi yako. Yani mtu ambaye anaingia na rais kwenye baraza la mawaziri, unakaa pale, rais ndio yuko pale anaongoza baraza la mawaziri, kumbe kuonana na rais wake ni kwa manati, anapewa masaa 2 hours anapewa. Sasa hiyo sio nchi, hiyo sio namna ya kuendesha nchi. Hatuwezi kuendesha nchi namna hiyo. Kwa hiyo kuna shida kubwa sana shangazi, ambayo inahitaji mabadiliko makubwa sana. Na watu wanasema eti profesa hakutakiwa kuzungumza kile, unajua alitakiwa akae kimya. Kwa nini akae kimya? By the way, mwisho wa siku ambao wamewapa hawa viongozi mamlaka ya kuwa katika nafasi walizonazo, power yote ya serikali yetu kwa mujibu wa katiba yetu imetokana na wananchi. Kila kitu ambacho serikali inafanya imetokana na wananchi. Hasa mnaogopa nini mabosi wenu wakijua ujinga mnaofanya? Kwa nini mnasema tusijue? Profesa hajakosea na sisi tunashukuru kujua, na hii inaonyesha shangazi, tunahitaji mabadiliko. Hawa watu sijui tuwaambie nini watusikilize. Nadhani kwenye kuongea, nadhani hawa watu hawatatusikiliza, japo hatutaacha kuongea, lakini hawatatusikiliza. Mpaka leo hatujui vijana baadhi, vijana akina Soka, Deonisi wako wapi, hatujui. Leo ilikuwa siku ya sheria. Jinsi mambo yanavyozungumzwa, nadhani waziri wa nini, rais wa TLS alizungumza baadhi ya mambo mbele ya rais. Rais baadhi aliyajibu na aliyajibu kwa namna nyepesi nyepesi pia. Kwa hiyo hatujui kwa nini imekuwa hivyo, lakini mambo ndio yako hivyo, yametokea hivyo na hakuna anayejali na hakuna seriousness ambayo inaonekana. Mfumo wa haki jinai ambao kwa muda mrefu tumepigiwa kelele na rais mwenyewe akaunda tume na tume ikaongozwa na ikarudisha tume ile mapendekezo yakapelekwa kwa rais, yakatiwa kabatini. Hadi leo hatujui mapendekezo ile ya tume ya haki jinai yapi yanatekelezwa ama yapi hayatekelezwi na kwa nini hayatekelezwi.
na yanayotekelezwa yamefikia wapi na matokeo yake ni yapi, tuyajue, tuyaone, kwa sababu ni mambo yanayogusa maisha ya watu, haki za watu. Dr. Wilbrod Slaa anashindia, yuko gerezani, mzee wa miaka 76. Ni katibu mkuu wa zamani wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, lakini pia balozi katika nchi fulani, lakini pia mtu ambaye amepambania sana hii nchi kwenye mambo ya demokrasia, lakini na mambo mengine yote ya mabadiliko. Sasa huyu mtu yuko ndani, ni mzee wa miaka 76, lakini ni kama kawaida tu, mahakama, mifumo, danadana, kama vile mafuta yameisha na mambo mengine. Hii yote ni dharau. Hii yote ni kwamba bado taifa letu haki ya mtu haijawahi kuheshimiwa. And shangazi, ukiwasikiliza hawa viongozi wetu, ukiwasikiliza vizuri wanavyozungumzia haya mambo, hata huoni kwamba kuna ule kuguswa kwa haki ya mtu inapopotea. Wanajeshi wetu mmeona wameuawa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jambo ambalo sio aibu, ni jambo ambalo linatokea kunapokuwa na matatizo. Lakini angalia pressure iliyokuwepo ya watu kuomba watangaziwe tu, baadaye tunatangaziwa kama shida, ni kama vile kitu fulani hakiwezekaniki kabisa, ilitakiwa ifichwe. Sasa kwa nini? Ni kitu cha kawaida, wanajeshi wameenda wameuawa, ni kitu cha kawaida kinatokea, na ni wengine wameuawa wanajeshi wao sijui 9, wengine sijui ngapi, ni kitu cha kawaida inatokea. Sasa unaficha nini? Yaani kuna vitu fulani vinakosekana kwenye namna ya kuendesha nchi yetu ambavyo kwa kweli sijui hata niviite vitu gani. Ni vitu fulani ambavyo yani ni kama misingi fulani ya kawaida tu inakuwa inakiukwa kwa namna ambayo yani mpaka unasema sasa hawa watu wanafikiria nini? Yaani hawa watu wanafikiria nini mpaka wanataka kuficha vitu ambavyo havifichiki na haviwezekaniki kuficha na hakuna sababu ya kuficha. Wanajeshi wameuawa na tunajua wanajeshi wetu walienda kwenye na sio wa kwetu tu, kuna nchi zingine zilipeleka tena kama jumuiya. Sasa kuna shida gani kama wameuawa wawili? Familia zinahitaji pole na tunawatakiwa waagwe kwa heshima, imeisha hapo. Unataka kuficha nini? Kwa hiyo nadhani kuna mambo kama taifa tumefika hatua ambayo chama ambacho kiko madarakani kinaona kwamba hakiwezi kukosolewa, kina haki ya sijui ni absolute right, kina haki fulani ya kipekee sana ambayo haiguswi, ambayo mtu yeyote atakaye question atakuwa anavunja labda misingi fulani, na badala yake hao watu wote wanatakiwa wawe silence, hao watu wote wanatakiwa waonekane kama maadui, hao watu wote wanatakiwa waonekane kama si wazalendo kwenye taifa hili. Mambo haya yanahitaji kubadilika. Mambo haya tunatakiwa kuyapigia kelele, lakini mambo haya tunatakiwa kuyachukulia hatua. Nimeona haya yanayoendelea, shangazi, kwa kumalizia, haya ya USAID kuzuia misaada yake. Of course sio kuzuia tu, imezuiwa tuseme, kwa sababu ni mambo ambayo yako chini ya Trump pamoja na sera za Trump za mambo ya kigeni, lakini nadhani na of course issue kubwa ni Elon Musk ambaye anaongoza ile department ya mambo ya government efficiency nadhani sasa na kupunguza budget. Sasa ukiangalia nilikuwa nafanya tathmini ndogo tu kwamba kwa nchi za Afrika Mashariki katika mataifa ambayo yana benefit sana na misaada hii ni mataifa 6 kati ya nchi 8 za Afrika Mashariki. Kwenye top 20 ya nchi ambazo zilipokea msaada mkubwa kutoka taifa la Marekani mwaka 2023 kwa takwimu za Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani, Tanzania iko nafasi ya 18, lakini pia nadhani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko kwenye nafasi ya 8. South Sudan ambaye pia ni member wa EAC kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na mwenyewe ni mfaidika, lakini Kenya pia yuko mbele yetu, Uganda, nadhani nchi hizo zimefika 6 nadhani hizo, ukitoa Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kusahau, wapo pia kwenye hizo list za nchi ambazo zinanufaika. Sasa hivi kuna hiyo kwamba hizi ni wake up call kwa nchi hizi, kama kweli USAID itazuia misaada yake, na tunafahamu kwamba misaada hii labda pengine kuna maeneo ambayo yalikuwa yanaguswa na misaada hii ikiwemo haki za binadamu, mambo ya afya na kuna mashirika ambayo yako hapa Tanzania au yako Afrika, mashirika ambayo yanategemea sana misaada ya USAID yatashindwa kufanya kazi zake, na pia kuna madhara labda yatatokea. Lakini hatuoni kama taifa kama tunajiorganize seriousness ya taifa mpaka sasa hivi ni kama kauli hamna, like hakuna kitu kinaendelea na hatujui kama madhara haya yataendelea kwa muda fulani, labda kama taifa tuna nini. Sisemi kwamba tunahitaji kusaidiwa, Ninacho, kwa sababu watu wengine wanaweza kutafsiri na watu wengi hawapendi kwanza hii misaada. Hoja yangu ni hivi kwamba kama taifa tulitakiwa tuambiwe nini kinaendelea, na katika hicho kinachoendelea government, serikali hii ambayo iko madarakani ina handle vipi chochote ambacho kinatokana na misaada hii kusitishwa. Na lazima wananchi waelewe kwamba inakuwaje, yani nini future, yani katika vitu ambavyo vinapima maendeleo na ustaarabu wa taifa ni pamoja na kuwa na uhakika kwenye mambo yake. Hasa kama kwa mfano tulikuwa tunapewa misaada kwenye eneo fulani fulani na fulani, miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vimpe mtu assurance ya kuona kwamba nchi yake kweli hapa kuna taifa ni pale ambapo viongozi wa nchi yake wanatokea wanakusema kwamba kupitia hiki na hiki na hiki tutafanya hivi, kama ambavyo mataifa mengine yote yanajibu mapigo. Cyril Ramaphosa naona amejibu mapigo ya Donald Trump kuhusu ishu ya ardhi. Sasa sisi wakwetu wanakaa kimya tu, lakini ukiangalia mataifa yanayofaidika sana tumo pale kwenye top 20 pale ya mataifa ambayo yanafaidika pakubwa sana na misaada ya kutoka Marekani, na misaada mikubwa sana inatokana na shirika hili la of course la maendeleo ya kimataifa USAID. Sasa shangazi, nadhani tunahitaji sana hii nchi kurekebishana, na hii nchi inahitaji sana strong opposition pia, kwa sababu naona kunapokuwa hakuna pressure, naona hao watu wanalala sana. Lakini pia nadhani huu ni mwaka wa uchaguzi, tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kuona kwamba kunakuwa na ushindani kwenye siasa zetu ili angalau haya mambo tuweze kuyabadilisha. Tofauti na hapo, shangazi, kunakuwa na mambo magumu sana, kwa sababu hawa watu wanafanya mambo bila kutumia sana akili, na wakati mwingine wanatumia ile wingi wao tu, kama ni bungeni, kama ni wapi, wanafanya maamuzi ambayo wakati mwingine hayanufaishi wananchi, kwa sababu tunafuata matatizo kwenye sekta ya afya na sekta zingine za elimu na maeneo mengine muhimu, kwenye maji, kwenye mambo mengine, lakini kwenye taifa hilo hilo ni rahisi sana kununua magari na vitu vingine vya viongozi vina maslahi yanaboreshwa na hata posho zinaongezwa na mambo mengine yanafanyika tu, licha ya kwamba kuna matatizo mengine ambayo yanaendelea kwa wananchi. Kwa hiyo shangazi, nadhani tunahitaji sana mabadiliko, na Chama cha Mapinduzi nadhani hata wao wanafahamu kwamba wale wenye akili ndani ya chama hicho wanafahamu kwamba they need strong opposition, wanahitaji kuwa kwenye moto, wanatakiwa kuwekwa kikaangoni muda wote, na I don't think kwamba watu wanaotumia akili sawasawa wanaweza. Kauli za Wasira nimezisikiliza, ni kauli ambazo ni batili kweli kweli, ni kauli ambazo hazitakiwi kutolewa na mtu design ya Wasira. By the way, ni kama ni kama dunia ni kama inamwacha, yani kuna namna ambavyo anazungumza anahisi wana monopoly ya over Tanzania, yani system ina haki fulani ya ajabu sana kuitawala Tanzania, kwamba eti walikuwa wanapambania eti walikuwa wanapambania uhuru wetu, eti wakati wanapambana uhuru vyama vingine sijui walikuwa wapi au watu wengine walikuwa wapi. Uhuru huu haukupambaniwa na chama. Uhuru wa Tanzania ulipambaniwa na wananchi wote wa Tanzania wote, na baada ya uhuru watu waliendelea kupambana kuijenga nchi hii mpaka hapa ilipofika. Na hata hapa nchi hii ilipofika si kwamba ni mafanikio ya chama kimoja. Hapana, ni matokeo ya wananchi wote, na si kwamba kuna chama kimeleta mabadiliko ya ajabu kwenye nchi hii. Hapana, ni wananchi wa Tanzania wamepambana, lakini pia serikali imepambana, lakini pia hapa tulipofika, kama kuna weakness na wao wanatakiwa wajue kwamba ni wajibu wao. Mbona kwenye matatizo hawazungumzi, kwenye mazuri wanataka kusema eti azifu walikuwa wenyewe? Yani hawana hiyo right ya kusema kwamba eti uhuru kuna waliopambania. By the way, system ilizaliwa 77, wakati wa uhuru hata haikuwepo. Sasa huyu mzee sijui anazungumza vitu gani. Kwa hiyo hivi vitu na haya maneno yanatakiwa yajibiwe vizuri na watu na bila kupepesa au hata kupoteza muda. Kwa hiyo nadhani mzee wetu huyu mzee Wasira of course alitakiwa apumzike, na sijui kwa nini hajapumzika, na nadhani amefanya kazi na Nyerere, akaja kufanya kazi na Mwinyi, amefanya kazi na Mkapa na Kikwete na John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli sidhani kama aliingia, lakini angalau alikuwepo bado kwenye chuo kile cha mambo sijui ya nini, sijui chuo fulani kiko Dar es Salaam ya mambo ya uongozi, sijui alikuwepo pale, nadhani alikuwa mwenyekiti wa bodi sijui wa kurugenzi kama sijakosea. Sasa bado huyu mzee anahitaji kupumzika, lakini sehemu ambapo wamemweka ni sehemu ambayo amerudi tena, na ndio mambo kama hayo kwamba eti system walipigania uhuru wa nchi hii. System haikupigania uhuru wa nchi hii, na wakati nchi hii inapigania uhuru wake hata harufu ya Chama cha Mapinduzi haikuwepo.
Afro Shirazi Party pamoja na TANU wameungana 77, miaka karibu 16 baada ya uhuru. Miaka 16 baada ya uhuru. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti hiki chama ndo kwa sababu eti ni muunganiko wa TANU na Afro Shirazi Party basi ndo iliyotupa uhuru. Hapana. Watanzania walipigania uhuru wao, na hata ingekuwa ndo wamepigania, hawana huo uhuru wa kufanya chochote wanachotaka eti kisa kana kwamba hicho chama kilipigania uhuru. No, uhuru tungepata hata wasingekuwepo. Tungepata kwa namna nyingine. Labda kungekuwa na chama kinaitwa hata Nyota, labda chama kinaitwa Nyota au Mwezi. Hicho chama kingetupa uhuru tu. Tungepambana kwa sababu sio chama, issue sio chama, issue ni wananchi walio wengi walikuwa wanahitaji uhuru wao. Kwa hiyo the question of independence ya Tanzania ama uhuru wa Tanzania sio swala la chama hata siku moja, na hata taifa lolote haliwezi kujigamba kwamba eti hiki chama, unajua hiki chama ndio kilipigania uhuru wetu. Hakuna kitu kama hicho. Na hata hizo siasa za aina hiyo nadhani ni siasa za majitaka, shangazi. Kwa hiyo shangazi, mimi niishie hapo ili watu wengine waweze kuchangia.
Shukran sana, asante sana Gwangwai. Nimekumbuka jambo ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Babu Owino alivyokataliwa kuingia nchini. Labda tu watu wafahamu kwamba namna ambavyo wanafanya kwa upande wa immigration Tanzania, wanaweka orodha, na hiyo orodha mara nyingi nimemwona.